Kama umekuwa ukifuatilia mambo mbalimbali ambayo yakiwa yakiendelea katika taifa letu, hasa kwenye vyombo vya habari, basi taarifa ya waziri mkuu kutaka milango ambayo ilikuwa imewekwa katika hospitali iondolewe kwa kuwa haijakidhi vigezo inaweza ikawa ilikufikia taarifa hile. Ayo TV tumeenda mbali zaidi kuzungumza na afisa wa TBS. Atuambie ni kitu gani watu ambao wanafanya ujenzi wanatakiwa wazingatie kabla ya kupeleka material site.
Kwa majina kwanza naitwa Tumaini Chimang'a, mimi ni mhandisi ujenzi, lakini ni Quality Assurance Officer ambao kwa Kiswahili tunasema ni afisa udhibiti ubora. Sasa tupo hapa leo kwenye huu ukumbi, kuna mkutano au kongamano la bodi ya wasanifu majengo na wakadiriaji majenzi ambao ni Architect and Quantity Surveyor Board. Hao wana mkutano wao hapa, lakini sisi TBS kama TBS tumekuja hapa kama wadau na watu ambao na shirika ambalo limepewa mamlaka na serikali kutengeneza viwango na kuvisimamia. Kama tunavyojua kwenye ujenzi viwango haviepukiki. Matilio yake yale ya ujenzi lazima tuyapime, lazima tuyakague, kwa sababu viwanda vingi tunatoa leseni yetu ya ubora wanaitumia kutengeneza matilio. Kwa hiyo tumekuja hapa kama kutoa elimu na kuwashauri ama architect wote na quantity surveyor, hizi material kabla hawajazipeleka site lazima wazilete TBS tuweze kuzipima tuone zina ubora au hazina ubora, ndivyo wanaanza kuendelea na ujenzi.
Tulishuhudia juzi waziri mkuu aliamuru baadhi ya milango ambayo imewekwa katika maabara ivunjwe. Labda ni athari zipi ambazo mtu anaweza kukutana nazo kama asipopitisha kwenu kwa ajili ya ukaguzi?
Asali ndio hivyo, ukitumia material yote, iwe milango, iwe mabati, iwe mapaipu, kama haujapima hauwezi kujua ina ubora gani na inafiti vipi kwenye matumizi. Kwa hiyo kama ambayo imetokea hiyo ya juzi ni kwamba inaonekana wametumia ile milango bila kupima. Light kama wangeleta zipimwe zikatestiwa zikaonekana kwamba zina ubora vipi, wangeendelea, au la, kama zingekuwa zimekosekana ubora basi wangeweza kuepuka mapema kabla hata waziri hajaenda kukagua. Naam.
Na hapa wamekuwa ni watu wanaruhusiwa kuja moja kwa moja hapa kwa ajili ya kupata elimu au nyinyi mnapita kwenye sehemu zao?
Sisi hapa tupo kwa sababu hapa ndo kama lango la kuingia ukumbini. Na wakati jana waziri pia naibu waziri anapita kwenye mabanda, alipita mpaka hapa. Kwa hiyo sisi hapa tupo kwa ajili ya yeyote anayekuja hapa, awe architect au quantity surveyor au yeyote ambaye amekuja kuhudhuria kwenye huu mkutano, sisi tunatoa hiyo huduma ya kutoa ushauri.
Na labda ushauri wako ni upi sasa kwa watu ambao wamehudhuria mkutano huu?
Ushauri wangu ni kwamba kabla zile material ambazo wanatumia kujenga site, kabla hawajazitumia inabidi walete sampuli kwetu tuzipime, tuone kama zina ubora kiasi gani, kama zinafaa au hazifai, na hii itawarahisishia kwao kuepuka madhara ya baadaye baada ya kujenga miundombinu, kwa sababu mnaweza ukajenga ikaja ikapimwa ikaonekana kwamba hazina ubora, ulitumia material ambayo haina ubora. Hiyo inaweza kusababisha ikavunjwa miradi, ikaja ikavunjwa kwenye kukaguliwa baadaye, au ikabomoka kama magorofa ni marefu yakaya yamedondoka kwa sababu wametumia material ambazo hazijapimwa.